Ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 18 mwezi wa pili 2019 na kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Kwa siku ya leo tuna magazeti machache tu ambayo tumekwisha yapata. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Bingwa. Gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa mbele na pamba na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yasema msisahau tupo kileleni. Ni baada ya kutunguliwa goli 1-0 na watani zao wa Simba Sports Club. Wasema wajivunia kikosi chao kwa kutoa kamasi mapro 8 Simba. Wawaombea mabaya watani wao dhidi ya Lyon kesho Azam Lipuli. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kagere asema Yanga iheshimiwe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba yaiteka Arusha. Ni baada ya kutoa jijini humo kuivaa African Lyon wakitoka kuiliza Yanga. Kagere awa kivutio, kazi ipo Sheikh Amri Abeid kesho. Emmanuel Okwi yamwagia sifa Mwinyi Zahera. Ni baada ya kupata upinzani mkali katika mchezo wa Simba na Yanga hapo siku ya Jumamosi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba iliibuka na ushindi wa goli 1-0, na maana anamsifu Zahera kwa mbinu alizonazo. Madrid yapigwa 2-1, Ramos alimwa nyekundu. Hilo ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Feitoto na Gardiel waachwa Yanga. Na habari nyingine katika gazeti inasema jeuri ya ushindi, Mo Dewji amwaga mamilioni. Ni baada ya Simba kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Sasa Mo Dewji ameweza kumwaga mamilioni, na taarifa zinadai kuwa kiatita cha shilingi milioni 4 kwa kila mchezaji kikiwa kimekwisha kuandaliwa. Na hata hivyo, baada ya ushindi huo Simba imeweza kuchupa kutoka nafasi ya 5 hadi nafasi ya 3 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa imefikisha pointi 39, na kesho kushuka dimbani dhidi ya African Lyon katika dimba la Sheikh Amri Abeid huko jijini Arusha. Baada ya mchezo huo itarudi tena Dar es Salaam kujiunga na mchezo dhidi ya Azam FC hapo siku ya Ijumaa. Habari nyingine katika gazeti nasema kumbe Ajibu alichemka hapa bwana. Ni juu ya Ibrahim Ajibu kuwapa wachezaji wenzake mikono, na mchezaji huyu Kevin Yondani ambaye aliwahi kuwa kapteni wa timu hiyo kuweza kumchunia na kuweza kuzua gumzo kubwa sana, lakini kumbe Ibrahim Ajibu mwenyewe ndiye aliyechemka kuwapa mikono wachezaji wenzake, wengine wakiwa wanamshangaa na Kevin Yondani yeye akigoma kumpa mkono, na watu kuweza kusema kuwa sasa kuna bifu, wakati sivyo, isipokuwa ni Ibrahim Ajibu mwenyewe ndiye aliyekosea, kwani wachezaji hao wametoka nyumbani wametoka kambini pamoja, wameshaonana, wameshasalimiana. Hivyo kazi ya captain katika mchezo ni kutambulisha tu wachezaji wenzake kwa mgeni rasmi na si kuwapa mikono kama jinsi ambavyo alifanya Ibrahim Ajibu. Hivyo Ibrahim Ajibu yeye ndiye aliyechemka, wala si Kevin Yondani. Habari nyingine katika gazeti nasema Man United yaweka mzigo kwa Neymar. Ya zile tetesi za kumtaka Neymar zinaendelea huko katika kikosi cha Man United wakitaka kuendelea kujiimarisha zaidi. Habari nyingine katika gazeti nasema huo mzuka wa Simba Arachuga ni balaa tupu. Habari nyingine katika gazeti nasema Kagere asema beki Yanga ni katili. Ligi kuu bara Jumatano ni Mbao FC versus Yanga kuanzia mishale ya saa 10 kamili jioni katika dimba la CCM Kirumba. Hili ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti jingine ni gazeti Championi lenyewe likipambwa na habari kubwa linasema kisa Yanga Kagere Boko wapewa milioni 50. Kagere afichua siri ya kuwatungua Yanga, aweka rekodi taifa. Simba waifuata Lyon kibabe. Na habari nyingine katika gazeti nasema kipigo cha nyima Yanga mamilioni.
Ujue kwamba michezo hii ya Simba na Yanga basi huwa tunakuwa na ahadi nyingi sana. Hivyo baada ya Dar es Salaam Young Africans kupigwa goli 1-0, wameweza kupoteza mamilioni ya pesa ambayo walikuwa wameahidiwa na wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwamba endapo watashinda basi watachukua mamilioni yao. Tofauti na upande wa Simba ambako nao walikuwa wameahidiwa mamilioni, sasa inaanza kumwagika kama kawaida. Kwa mfano kama wanasema milioni 50 wameweza kuzibeba huko kutoka kwa wapenzi mbalimbali na hata Mo Dewji mwenyewe kwa ameahidi kuwapatia mapesa. Habari nyingine katika gazeti nasema Feitoto asema msikate tamaa, ubingwa wetu huu, akiwapa moyo wenzake pamoja na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kukata tamaa, wasikate tamaa, ubingwa ni wa Dar es Salaam Young Africans msimu huu. Habari nyingine nasema Yondani afunguka kutompa mkono wa Ajibu. Yondani afunguka kutokumpa mkono wa Ajibu. Na habari nyingine katika gazeti nasema kuna mtu, ikiwa ni uchambuzi, nasema kuna mtu anaswali kwa Koulibaly. Kuna mtu anaswali kwa Koulibaly. Ni baada ya kuonyesha kiwango kizuri sasa watu ndio swali linaulizwa kwamba kuna mtu anaswali baada ya kusema kuwa aliyesajiliwa huyu ni Galasa, lakini sasa anaanza kuonekana kuwa ni mtu hatari na beki moja mzuri sana ambaye ataweza kusaidia Simba katika michuano ya ligi kuu pamoja na ile michuano ya kimataifa. Basi hilo ndio gazeti la Championi Jumatatu tarehe 18 mwezi wa pili 2019 likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za michezo kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 18 mwezi wa pili 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.